Bana, leo hii tunakutana na huyu bwana mkubwa Zain. Bwana Zain leo anamsifia Sara kwa kumwandalia project nzuri sana, huku nako watu wakijaribu kushangaa Zain na Sara wakiwa pamoja, huku naye bwana Karamu alishangaa sana kuona ukaribu. Kisha bwana Karamu akamfuata Zain na kuanza kumwashia moto, akamwambia vipi, imekuwaje? Kisha wawili wale Tima pamoja na bibi walikuwa wanafurahia sana wakielekea chooni. Kisha bibi mmoja huyu Haifa akaanza kutoa maneno ya shombo kwa bibi Sara. Kisha Sara yule akamwambia, sikiza, kama unajiweza ongea maneno hayo mbele yangu. Kisha bibi yule akaamua kujiondokea zake pale. Haya bana, turudi sasa kwa wawili hawa, Zain pamoja na Karamu. Karamu anamwashia moto kinoma na bwana Zain, ila Zain anashinda kumuelewa Karamu anachongea nini. Kwa sababu akaanza kumuuliza Karamu, mbona unanifokea? Sikuelewi unachomaanisha. Hebu ongea vile itaeleweka. Sasa kwa upande wa pili watu walikuwa wanashangaa ule picha pamoja ya Zain pamoja na bibi Sara. Sasa pale ofisini kila mtu alishangaa sana. Kisha bibi yule akaja akaonyeshwa zile picha. Kisha bibi yule Sara alichanganyikiwa sana baada ya kuona zile picha. Kisha rafiki yake tena akamwambia, sikiza, tafadhali usichanganyikiwe. Sasa kwa upande wa pili kule kwa Karamu pamoja na Zain alikuja bibi akamwambia, sikiliza boss, Sara anataka kuonana naye. Kisha Zain yule akaelekea kwa bibi Sara. Sara akaanza kumwambia, tafadhali Sara usichanganyikiwe, hata mimi hizo picha nimeziona, najua jinsi ya kufanya, nitatumia email alafu tutaongea. Kisha bibi yule alipata faraja ya moyo sana, na kisha akajiondoka. Ila wakati anaondoka bana, Zain akamwita mara pili, akamwambia Sara nakupenda sana, ila Sara alidoa sana. Ila Sara akamwambia tafadhali tusichanganye mapenzi na kazi. Jambo lile limemuumiza sana bwana Zain, akabaki anatafakari. Sasa kwa upande wa pili, huyu bwana mkubwa alikuwa anapewa kitchen party bila vyombo, alikuwa anasema vibaya mno, kwani jana yake alikuja amelewa. Sasa baba mtu anambia, sikiliza, tafadhali usinikwaze na kuomba urudi chuo usome, umenielewa? Baada ya bwana mkubwa yule kupewa kitchen party, baba yule aliondoka na kumwacha yule mzee peke yake. Sasa huyu jamaa anaambiwa na yule mzee kwamba ahakikishe kampuni haipo hasara yoyote. Sasa kwa upande wa pili, bibi Haifa anamfuata huyu Karamu na kumpa kazi na kumwambia hivi, bosi, vipi tunaweza tukarudia tena, na kwamba na ndugu yake anataka mfanyie mpango wa kazi. Ila Karamu akamwambia tafadhali, ile nilikuwa nimeelewa. Kisha akamwagiza mfanyakazi aje amtoe. Sasa bibi huyu akampigia huyu shoga yake akaanza kumpa umbea pale kazini, ila ghafla alarm ilisikika kengele ya nyumbani kwa yule bibi. Sasa kwa upande wa pili ofisini, huyu bibi alipigwa simu na ule mtu upande wa pili na kumwomba kwamba waende wakutane kwa ajili ya kumpa kazi. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa anaambiwa tafadhali mchumba wangu, hiyo cheni imekupendeza, alafu naomba uniwekee ahadi ya kunioa. Mwanaume yule alikubali. Sasa kwa upande wa pili hawa wawili, huyu mama anamwambia shoga yake kwamba mwanangu ameshaanza kumpenda sana, kwa hiyo kama amempenda sana mimi sina pingamizi lolote. Ile jambo lile lilimshangaza sana huyo mama mwenye nguo nyeusi. Sasa kwa upande wa pili kwa ofisini, bibi bwana Karamu amepewa mwaliko na huyu bibi ambaye alikuwa ameonda. Kisha bibi Tima alipofika pale akamwambia huu mwaliko ni mzuri, ila lazima na mimi nitahudhuria. Kisha baada ya hapo kila mtu akaelekea na majukumu yake ya kila siku.